Ujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo tunamtembelea mkulima maarufu na mtaalamu wa ufugaji wa kuku. Yeye ni mmoja wa wakulima walioimarika zaidi katika sekta hii ya ufugaji kuku na tunayo mengi ya kujifunza kutoka kwake.
Leo nimetembelea shamba la Bwana Titus ambapo ana vizimba vingi vya kuku wa broiler. Habari Bwana Titus.
Salama sana, labda wewe mtangazaji.
Jina langu ni Brian, mimi ni mwanafunzi wa kilimo na ninafurahi kuwa na nafasi ya kuzungumza nawe leo kuhusu kilimo cha kuku wa broiler.
Sisi tunafurahi sana kwa kututembelea kama nyinyi wanafunzi kuja kusoma hapa. Hiyo ndio furaha yetu.
Asanteni sana Bwana Titus. Nimejifunza kuhusu kuku wa broiler darasani, lakini ningependa kujua zaidi kuhusu jinsi unavyofanya kazi yako kila siku.
Asante sana. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa sababu kuu ya kuchinjwa. Kama mmesoma darasani, broilers hizi ni kuku zenye tunafuga hapa ili tuwaweze kuchinjwa.
Okay, Bwana Titus, nashukuru sana kwa jambo hilo. Ningeweza kukuuliza Bwana Titus, ni kazi gani za kila siku unazofanya ili kuhakikisha kuku wako wanakula vizuri na wanakuwa vizuri?
Venye umeona hapa hizi kuku zangu, kazi kubwa tu hapa ni kuwapea chakula. Kitu ya kwanza lazima washibe ndio waweze kukua vizuri. Alafu kuwapea dawa pia wasiweze kuwa wagonjwa. Alafu maji pia tunawawekea na kufanya usafi ili magonjwa yasitokane. Kuna magonjwa yanatokana kutokana na uchafu. Kama wasipochungwa vizuri kutokana na uchafu, utapata wamepata magonjwa mbalimbali.
Bwana Titus, hizi kuku zako naona ni kama umeweka nyakati ratiba fulani katika kuzitunza na katika chakula ambacho huwa unazipea. Hivyo basi kila siku huwa unapunguza mabaki ya chakula na kusafisha vizimba. Hii inamaanisha kuwa unahitaji kuweka ratiba ya kila siku ya kusafisha na kutoa chakula kwa kuku, sio?
Kila siku lazima hiyo ratiba lazima ikuwe nayo, tukae nayo kwa sababu hata ukiangalia nimewafuga kwa vizimba tofauti tofauti kulingana na miaka. Hata chakula yao inavary. Kuna wenye nawapea chickmas, kuna wenye nawapea layers, kuna wenye nawapea broilers. Like ina depend na venye iko kiwango gani. Wadogo nawapea chickmas au wengine, na kuna wengine hapa wote maji lazima na ratiba iko. Asubuhi nikiamka ni kazi yangu ni kusafisha kwanza, nawekea chakula, nasafisha hizo vitu zao za maji, kila kitu na ensure ziko safi, hapo ndio nawekea maji safi ndani.
Okay, asante sana Bwana Titus. Na katika huduma ya afya na kutunza mazingira, je, unachukua hatua gani kuhakikisha afya ya kuku inakuwa nzuri, zile kuku kubwa, hizi ndogo, huwa unahakikisha vipi kuwa zina afya nzuri?
Kwa suala la afya, tuko na daktari, kuna daktari wetu hapa huwa anakuja kila Jumatano ili kuhakikisha kuwa kuna kuku wako salama. Na huwa tunawapea chanjo hawa kuku kwa after 3 to 4 months. Huwa tunathibitisha kuwa hizi vizimba ama mahali wanalala kuna hewa safi inaingia vizuri, kila kitu iko sawa. Alafu na huwa tunahakikisha kuwa hizi vizimba hazina uchafu ama unyevu, kwani kwa sababu mazingira ni kitu ya muhimu sana. Huwa tunahakikisha lazima vizingira ziwe safi, Vitu zenye zinakula nayo ziko safi. Hivyo ndio tunahakikisha swala la mazingira. Na hizi waste zao tuki collect huwa tunapeleka shambani ili kutunza mazingira. Hakuna mazingira tunaharibu. Ukiangalia upande wa mazingira huwa tunatunza mazingira. Hakuna mahali tunaharibu mazingira kabisa kabisa.
Asante sana Bwana Titus. Sasa nikuulize, kuna kitu hapo umeweza kuguzia. Hewa safi kuingia katika vizimbani. Hii hewa safi huwa inaingia aje? Unairuhusu aje hewa kuingia vizimbani?
Ukiangalia hizi venye unaona hapa, venye nimetengeneza hapa, hii nimeweka wire mesh.
Kweli kweli.
Kwa sababu nimeweka, main reason nimeweka hii wire mesh ni kwa sababu ndio hewa inaweza pita, inaweza ingia ndani vizuri na kuku wanaweza pata hewa safi kila wakati, kila time. Like hewa inaingia vizuri kwa bila kuzuiliwa kivyovyote.
Asante sana Bwana Titus. Umetaja ili magonjwa yasiweze kukumba kuku zako. Je, ni magonjwa gani haya kawaida ambayo yanawaathiri kuku na broiler?
Kuna magonjwa mbalimbali, especially hawa makuku wa broilers. Kuna ugonjwa inaitwa Newcastle disease and infection na bronchitis. Hii ni ugonjwa inafanya kuku kuwa na tatizo la mifupa. Unapata mifupa yao kutokana na lishe yenye unawapea, mifupa yao iko inalegalega,
Weak. Iko weak.
haiko strong. Hii ni ugonjwa kubwa unayokumba hawa kuku, na huo unaleta wakati kama kuku hawana mahali wanaweza pata jua vizuri hivi, ugonjwa kama huu unaweza tokea, na ina depend na chakula yenye unawapea. Chakula pia inachangia kwa kuleta hiyo ugonjwa.
Oh, na sasa nikuulize, naona hizi kuku zako ni mingi hadi kule, hadi mule kuna kuku, naona hizi kuku zako ni mingi.
Ni mingi, ni mingi, ni mingi. Na kuna vifaranga hadi huko nyuma, nitakutembeza ukaone vizuri. Kuna vifaranga hapa nyuma wenye wameunguliwa.
Sasa kwa upande wa uzalishaji, unapataje faida nzuri kutoka kwa kuku wako? Kwa sababu unaona enyewe ni wengi, maybe sasa huwa uzalishaji wako wa soko unachukulia vipi?
Hapa kutokana na hapa napata faida kubwa sana. Hawa kuku wangu wa broilers huwa nina mahoteli wenye huwa wanachukua kuku hapa kila siku na watu wangu wa kazi huwa wanapeleka mahoteli kubwa kubwa. Pia kuna shule ambazo zinachukua kuku, na pia hawa kuku hutaga mayai. Hii ndio mayai ndio hunipea faida kubwa kutokana vibanda wanachukua watu hapa wa kijiji wanachukua Kisii, napeleka Kisii town, kuna mahali napelekea hao retailers and wholesalers wa mayai. Like faida ni kubwa sana. Hakuna biashara yenye kama mimi unaona venye unaniona hivi, watoto wangu school fees yao natoa hapa kwa kuku. Kila kitu familia yangu nailisha na kuku. Hata hii nyumba yangu uliona huko chini tukikuja, nimeijenga kutokana na hii biashara yangu ya kuku.
Yes.
Hivyo unaweza, you can imagine faida yenye naweza pata. Hata ukumbuki rais akisema na yeye alianzia kuku.
Kweli rais wetu alisema alianzia kuku, alianza kuwaso kutoka ufugaji wa kuku, ndio hata saa hii ako mbali hivi.
Eh, biashara ya kuku kama nyinyi wanafunzi, kuku ni iko na pesa, usingoje ukaajiriwa na ilhali unaweza fanya.
Iko na pesa,
Hata mimi nimesoma lakini hakuna kazi, lakini nimejiajiri mimi mwenyewe.
hakuna kazi.
Hata napata pesa mingi kuliko yenye ningepata kwa ofisi.
Bwana Titus, nashukuru sana. Sasa umeweza kuthibitisha kusema kwamba huwa unapata faida nyingi sana kutoka kwa hizi kuku zako, mahala unauza, zinaenda kuchinjwa,
Mpaka mbolea yake huwa natumia, nauza nyingine alafu na nyingine huwa natumia kwa shamba yangu.
mbolea pia unauza.
Umeona ile mahindi Umeona hapo chini?
Naam, kuna mahindi zenye nikitoka hapo chini kuna mahindi mingi sana.
Hiyo mahindi venye imekuwa vizuri, hiyo ni mbolea ya kuku inafanya inamea vizuri.
Hivyo hutumii hizi mbolea zingine za?
Mbona na niko na mbolea hapa ya kuku.
Oh.
Kila kitu ni faida. Kuku ni faida.
Sasa kwa hivyo Bwana Titus, unajua katika hizi ufugaji wa kuku zako ni mingi sana. Ni changamoto gani huwa unapitia katika ufugaji wako wa kuku za broiler?
Changamoto kubwa yenye tunapitia hapa ni wakati wa chakula. Chakula ya kuku ina bei yake ni kali sana.
Naam.
Siku hizi bei imepanda ya chakula. Na changamoto ingine tunapitia kama wafugaji wa kuku ni ugonjwa. Ugonjwa, unajua kuku ndio ni wana faida nyingi, lakini kuna ugonjwa ikishika, usipo identify huyo kuku mmoja umtoe kwa wengine, utapata amesambaa ugonjwa. Ugonjwa inasambaa haraka sana, inaweza fanya. Kuna wakati last year part one
Naam.
nimepoteza, kuna kizimba uliona huko chini, nimeweka hao vifaranga wangu wadogo.
Naam.
Nilikuwa na kuku hapo ndani, lakini ugonjwa iliingia na sikuweza ku identify kuku mwenye alikuwa na hiyo ugonjwa haraka.
Kasambaratisha. Naam.
Na nilipoteza over 500 hens. Hiyo ni hasara kubwa sana.
Pole.
Hiyo ni hasara niliweza kupata yenye sitawahi sahau tena. Hivyo changamoto kubwa tunapitia ni bei ya chakula. Tungetaka serikali turudishie bei ya chakula ikae chini kidogo. Na ugonjwa inatokana na pengine kulisha na nini. Ugonjwa na bei ya chakula ndio changamoto tunazozikumba kama sisi wafugaji wa kuku.
Asanteni Bwana Titus. Sasa nakuomba ungeweza kuelimisha hao vijana wadogo wadogo ambao wamemaliza maybe shule hawajapata kazi huku nje, ungewaelimisha nini? Wafuge kuku ama wafanye nini, ama wangoje hadi wakuje kuachiliwa kazi?
Venye uliona kuna vijana nimeemploy hapa, au vijana wangu wanne, au wenye tunashirikiana na wao kuhakikisha kama tunalisha hawa kuku. Hao wote ni wamesoma, vijana watatu wamesoma, ilhali kuna mmoja hajasoma, lakini wote wamesoma na wako na degrees. Mimi kitu ningesema, ningetaka kuwaambia vijana wenzangu, vijana wenye wako hapo nje, wengine wamesoma ama kabla ama mwingine hawajasoma, tafuta kitu ya kufanya. Unajua hii Kenya yetu saa hii hakuna kazi, hakuna kazi ya ofisi. Kama unangoja ukuje kuingia kazi ya ofisi utangoja. Tafuta kitu, anza biashara hata kama kuku. Kuku iko na faida. Hata mimi nikianza vile nilipokuambia nikianza, nilianza na kuku 10 peke yake. Nilinunua kuku 10, saa hii unaona mahali nimefika. Tafuta kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Bora inaleta pesa. Hiyo ndio advice naweza waambia.
Hivyo youth wachape kazi, wasikuje kutegemea.
Kazi ni kazi. Usikae chusi unasema, oh, mi niko na degree siwezi fanya kazi fulani.
Naam.
Mimi venye unaniona hivi nimefanya masters kwa procurement.
Naam.
Lakini kwa sababu
Bado uko kwa kuku huku.
unaona vile hali ya Kenya ilivyo, nikaamua kuanza biashara ya kuku.
Naam. Haya, asanteni sana Bwana Titus kwa kushirikiana nami. Nimejifunza mengi kuhusu utunzaji wa kuku wa broiler na nitahakikisha kuwa nitajitahidi katika maybe hili somo la kufuga kuku ili niwe nami na ujuzi zaidi katika kilimo hiki.
Asante sana kwa kututembelea bwana.
Haya, haya.
Tumeshukuru. Tutaenda hata nikupee kuku kamoja hapo uonje.
Unipe kuku moja maybe hata mimi nichukue huko nionyeshe.
Ndio usiseme ulikuja ukatembea hapa na hukupata kitu.
Asanteni sana Bwana Titus kwa wakati wako.
Kuja kuja tuende nikupe kuku bwana.
Na hii nyumba pia ni ya kuku huko.
Ah, wote hawa ni kuku. Hata ukienda hata hapo nyuma, kuja tuende kwa nyuma nikutembeze. Wote ni kuku.
Hizi zote ni kuku.
Hizi zote ni kuku na wote kuku. Kuku ndio kila kitu bwana.
Nashukuru sana Bwana Titus.
Asante.
Ukae na wakati mwema.
Nawe pia.
Haya, asante.
Haya.
Kilimo, ongezeni kilimo.
Wacha nimtafute mtaalam kwa njia ya simu ili aweze kuzungumza jinsi ambavyo kuku zinastahili kutunzwa na kufugwa kiafya. Hello Bwana Otieno, habari yako?
Niko salama sana, labda wewe.
Asante sana kwa kushika simu yangu. Nimeweza kukutafuta siku mingi, siku nyingi ili niweze kujadiliana na wewe jinsi ya kufuga kuku kwa kiafya, lakini nashukuru leo nimekupata.
Naam, nataka nikusaidie.
Nimeweza kukuuliza maswali hapa kadhaa, sijui kama uko na wakati mwema ambao unaweza kuuliza haya maswali. Haya maswali yameipuka kutoka kwa wafugaji wetu wa kuku. Sasa nilionea ni vyema nikufikie wewe maybe uweze kutuelezea jinsi haya masuala yanaweza kushughulikiwa.
Ni sawa, ni maswali gani ya?
Sijui uko na wakati mwema niweze kukuulizia haya maswali.
Waweza ukaniuliza.
Asante sana. Unajua, kwa sababu wewe ni mtaalam, kuna maswali mingi ambayo huwa yanaibuka kutoka kwa wakulima wetu.
Naam.
Sasa kuna maswali pia ambao wamekuwa wakiniulizia. Swali ya kwanza ni je, unaweza kutuelezea jinsi ya kuku inakuzwa kwa njia ya kiafya?
Kuku wanahitaji mazingira safi na salama. Ni muhimu kuhakikisha kuwa wanapata chakula bora, maji safi na makazi mazuri. Vile vile ni muhimu kufuata ratiba ya chanjo ili kuwakinga dhidi ya magonjwa.
Oh, asante kwa hiyo jibu. Sasa najua kuwa mtaalam, ni hatua gani za msingi zinazopaswa kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa kuku wanafugwa kwa usafi?
Naam. Hatua za msingi ni pamoja na kusafisha na kutakasa mabanda mara kwa mara, kutoa chakula na maji safi kila siku na kuhakikisha mabanda hayajashiba sana ili kuepuka maambukizi ya magonjwa.
Okay. Na je, ni vipi wakulima wanaweza kuhakikisha kuwa kuku wanaokuzwa kwa ajili ya nyama wanakuwa na afya nzuri?
Wakulima wanapaswa kuhakikisha wanatoa lishe yenye virutubisho vya kutosha, kufuatilia afya ya kuku mara kwa mara na kuwapa nafasi ya kutembea ili wasipate stress.
Naam.
Pia ni muhimu kufuata ratiba ya chanjo na matibabu inapohitajika.
Na ni mambo gani muhimu ambayo mkulima anapaswa kuzingatia wakati hawa kuku maybe wa mayai wameanza ama wamefika wakati wa kutaga mayai?
Mkulima anapaswa kuhakikisha kuwa kuku wanapata chakula chenye calcium ya kutosha kwa ajili ya kuimarisha ganda la yai, kuweka mazingira safi na tulivu ili kuku waweze kutaga mayai kwa urahisi na kuhakikisha kuwa mayai yanakusanywa mara kwa mara ili kuepuka kuvunjika.
Je, kuna changamoto gani kuu ambazo wakulima wanakumbana nazo katika kufuga kuku kwa ajili ya nyama na mayai haswa hata vijijini mwetu?
Changamoto kuu ni pamoja na magonjwa ya kuku ambayo yanaweza kusababisha vifo vingi,
Naam.
gharama kubwa za chakula na matibabu, na wakati mwingine ukosefu wa soko la kuku la uhakika kwa ajili ya nyama na mayai.
Naam.
Yeah.
Na ukizingatia teknolojia, ni teknolojia gani mpya ambazo zinasaidia wakulima katika kufuga kuku kwa njia bora?
Teknolojia mpya kama vile mabanda yenye ufanisi na juu katika udhibiti wa joto,
Naam.
mifumo ya kutoa maji na chakula kwa njia ya kiotomatiki na matumizi ya data ili kufuatilia afya na ukuaji wa kuku zimeleta mabadiliko makubwa katika ufugaji wa kuku.
Je, unaweza kutuambia kuhusu umuhimu wa lishe bora kwa kuku?
Lishe bora ni muhimu sana kwa afya na ukuaji wa kuku.
Naam.
Ya, inasaidia kuku kupata virutubisho muhimu wanavyohitaji kwa ajili ya kuzalisha nyama na mayai yenye ubora. Ya, lishe bora pia husaidia kuku kuwa na kinga dhidi ya magonjwa.
Naam.
Ya.
Swali haswa tena ambayo liliipuka kutoka kwa wakulima wenzangu ama wakulima wetu hapa ni wakulima wanaweza kupunguza matumizi ya dawa ya kukinga magonjwa na badala yake kutumia njia za asili.
Naam. Wakulima wanaweza kupunguza matumizi ya dawa za kemikali kwa kutumia mbinu za asili kama vile kuimarisha usafi wa mabanda,
Naam.
kutoa lishe bora inayosaidia kinga ya mwili
Naam.
na kutumia mimea ya asili kama vile aloe vera na tangawizi ambazo zina uwezo wa kukinga na kutibu baadhi ya magonjwa.
Mtaalam, kumbe aloe vera pia na tangawizi zinatumika kama dawa katika kukinga magonjwa mbalimbali yanayokumba kuku zetu.
Aloe vera na tangawizi zinaweza zikatumika kama dawa za kiasili.
Nao tukithibitisha, unaweza kuelezea nini hawa wakulima wetu ambao wamekita kambi katika ufugaji wa kuku?
Kwa wakulima
Naam.
ningeweza kuambia kuwa kuhakikisha kuwa kuku wanafugwa kwa njia ya kiafya kwa usafi. Kuhakikisha kuwa kuku wanafugwa kwa njia ya kiafya na kwa usafi ni muhimu sana kwa shughuli za uzalishaji wa nyama na mayai bora.
Asante sana daktari kwa wakati wako.
Naam.
Asante sana wakati mwingine, na natumaini ya kwamba umesuluhisha maswali ambayo yameibuka kutoka kwa wakulimaji wetu wa kuku.
Naam.
Na natumaini kwamba wakifuata haya ambayo yote ambayo umeweza kuniambia wataimarika zaidi katika ufugaji wao wa kuku mbeleni.
Yeah.
Asante sana kwa wakati wako.
Karibu.
Haya.